Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kufuatia kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africa, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yenye maskani yake pale mtaa wa Msimbazi Kariakoo, wameamua rasmi kuachana na kocha wao Fadlu Davids mara baada ya kumalizika mechi zao mbili za kimataifa. Simba ambayo iko nchini Botswana kwa ajili ya kujiunga na mchezo wake wa kwanza katika harakati za kutafuta hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba upo kwenye kikao kizito cha kujadili kusitisha mkataba wa kocha wao Fadlu Davids ili kuelekea msimu mpya 2025-26 wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League ambayo tayari imekwisha kuanza. Waendelee kufanya mchakato wa kumpata kocha mpya ambaye ataisimamia kikosi kwa muda. Kocha ambaye anatajwa kupewa majukumu ya kusimamia kikosi cha Simba kwa muda ni Juma Ramadhani Mgunda Anko, ambaye anahitajika kupewa kikosi kwa muda katika mechi hizi za ligi kuu za mwanzoni, huku mazungumzo mazito yakiendelea. Uongozi wa Simba umepanga kumrejesha aliyewahi kuwa kocha wao Patrick Aussems Uschebe, ambaye anatarajia kumtangaza mara moja mara baada ya kabla ya kufika nusu msimu wa ligi kuu Tanzania NBC Premier League. Uongozi wa Simba umechoshwa na mwendelezo mbovu wa dabi wa kocha wao Fadlu Davids ambaye amefungwa dabi ya tatu mfululizo na makocha watatu tofauti tofauti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe kikosi cha Simba ambacho kimeanza msimu huu chote kimesajiliwa na kocha Fadlu Davids. Wachezaji waliowahitaji wote uongozi wa klabu ya soka ya Simba ulimpatia pasi na kipingamizi chochote, hali inayotia mashaka ya kuwa uwezo wa kocha Fadlu Davids ndio ulipofikia mwisho na hana tena jipya la kuiongoza klabu ya soka ya Simba kuelekea kilele cha mafanikio. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba hivi punde utakwenda kuutangazia umma wa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kuwa hawatokuwa na mpango wa kuendelea na kocha wao Fadlu Davids kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari za uhakika na nyingi zaidi ambazo zitajiri hivi punde.